Katika chaneli yetu ya YouTube yenye jina la MD School of Technology, na kwa siku ya leo tutapitia somo la kwanza juu ya matumizi ya program ya Microsoft Word kwa wale ambao ni mara ya kwanza kujifunza. Kama tunavyojua, programu hii hutumika kuchapisha nyaraka mbalimbali zikiwemo nyaraka za mitihani pamoja na nyaraka za kiofisi. Lakini pia wanachuo hutumia programu hii katika kuchapisha taarifa mbalimbali za assignment na kadhalika. Kwa hiyo tuone hatua mbalimbali katika kufungua programu ya Microsoft Word. Hatua ya kwanza, elekeza mouse katika option ya search sehemu hii ya taskbar na uandike neno Word, yani kifupi cha Microsoft Word. Kwa hiyo hatua ya pili, click programu husika ili iweze kufunguka. Ili programu husika iweze kufunguka. Na baada ya programu hii kufunguka, click sehemu iliyoandikwa blank document. Na programu ya Microsoft Word itafunguka kama inavyoonekana. Lakini kabla ya kufanya chochote, nitaandika sentensi moja kwa ufupi, alafu tuweze kuendelea. Kwa mfano, nimeandika sentensi yenye neno Chuo Kikuu cha Dodoma, na tutaona hatua ya kwanza, namna ya kubadili font, nikimaanisha aina ya mwandiko. Kwa hiyo hatua ya kwanza, highlight sentensi husika na uelekeze mouse katika option ya font, sehemu ya kubadilisha mwandiko, na uchague aina ya mwandiko. Nitachagua Times New Roman kama aina ya mwandiko. Hivyo ndiyo namna ya kuweza kubadili font, nikimaanisha aina ya mwandiko. Lakini pia tutaona hatua ya pili, namna ya kubadili font size, nikimaanisha ukubwa wa maneno. Elekeza mouse katika option ya font size na uchague font size unayohitaji. Utachagua 22, ikimaanisha font size ya awali ilikuwa 11 na kwa sasa font size ni 22. Lakini pia unaweza ukabadili font color ya maandishi. Ili uweze kubadili font color, elekeza mouse katika option ya font color sehemu hii na uchague aina ya rangi unayohitaji. Utachagua rangi ya blue, utaklik rangi ya blue. Kwa hiyo tunaona maandishi ya awali yalikuwa na rangi nyeusi, lakini kwa sasa yamebadilika kuwa rangi ya blue. Lakini pia tunaweza tukaona namna gani ya kubadili uelekeo, direction ya maandishi. Kwa tafsiri nyingine tunaita alignment, text alignment. Kwa hiyo ili kuweza kubadili mwelekeo wa maandishi, uta highlight maandishi husika na utaelekeza sehemu hii ya alignment. Sehemu hii ya kwanza ni align left, sehemu ya pili align center, na sehemu inayofuata ni align right. Unaelekeza maandishi yaende uelekeo wa kulia au wa katikati au wa kushoto. Lakini sehemu inayofuata, sehemu hii ni justify. Kwa hiyo ili tuelekeze sentensi yetu ya maandishi ielekee center, kimaanisha katikati, nitaklik sehemu hii. Ili sentensi husika ielekee kulia, nitaklik sehemu hii ya align right kama tunavyoona. Kwa hiyo sehemu hii ni kwa ajili ya alignment, uelekeo wa maandishi kulia au katikati au kushoto. Lakini pia tuone namna ya kukopi na kupesti maandishi. Kwa ili uweze kukopi, right click katika sentensi husika ukiwa ume highlight na uelekeze mouse katika option ya copy uweze kukopi. Ili uweze kupaste, click sehemu ya sentensi mbele ya sentensi na upress enter katika keyboard. Na hatua inayofuata, right click kwa kutumia mouse yako na uelekeze mouse katika option iliyoandikwa paste option na uweze kupaste. Ili uweze kupaste kwa mara nyingine, right click kama ninavyofanya. Kwa ujumla unaweza ukatumia program ya Microsoft Word ukaweza kufanya setting ya kazi yako kulingana na unavyohitaji. Kwa somo la kwanza sina la ziada. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube ili tuendelee kukuletea video mbalimbali za matumizi ya Microsoft Word zinazoendelea. Asanteni sana.